Magere. Nataka kusema hivi. Pia nataka kukumbusha wale wenzangu na vijana wenzangu. Mimi I'm so determined that I'm going to take over South C Ward and represent the people. The current MCA has gone missing because he's just an empty coconut. Pili, nataka kusema hivi kuhusu bunge. Bunge la Mwananchi Jacaranda is a national people's parliament created and taken care of by God. Any attempts from within and from out, without to scuttle bunge itakutana na nguvu za Mungu, na mwenye anajaribu kuvuruga bunge hii, Mungu atatuma radi itapiga sehemu zako za siri na utakuwa umekwisha. Ya pili, mimi sipendi ujinga. I am an enemy number one of foolishness. Ukiangalia Japheth Koome is a fizzy fat fool. Nataka kurudia. Japheth Koome is a fizzy fat fool. This guy is saying that we hired dead bodies from where? Now, a simple question. Kama anasema tulihire dead bodies, wale wagonjwa wako hospitali, tumehire kutoka wapi? Wao tumetoa wapi tukachukua wagonjwa tukapeleka hospitali? Hospitali gani inaweza kaa na watu wako hired faking sickness? Those guys are really sick and we are all, ni sisi pia ni manusura tu. Hata sisi tulirushwa bunduki tukaepa tu, kwa sababu ni Mungu alitukinga, kwa sababu sisi tunatoka katika ukoo ya Yesu. Mimi hata ukiniangalia vizuri nakaa kama Daudi, mkono yangu ni ya mawe. Mimi nikishika mawe vizuri, ni tuwache na wewe, mimi na wewe, tuseme sasa for example Gachagua na mimi na mawe, dakika moja, 1 minute, things, that big person will be on the ground. Ni vile mimi napenda amani kwa sahihi, baba hajanituma, baba hajasema niende nimalizane na hao watu. Jambo la pili, Wakenya wale wajinga waliisha kitambo 1924 when Kenya was declared a protectorate. When Kenya was declared a colony, all foolish Kenyans were away. Walikuwa.